Kuonyesha jinsi ambavyo unaweza kutengeneza folder kwenye simu yako. Na hapa naingia kwenye apps zangu, nachagua aina ya apps ambazo ninazihitaji ili niweze kutengeneza folder. Na kwa mfano hapa nachukua Acrobat. Hii app itabidi nilete kwenye desktop. Kwa hiyo hapa nabonyeza send to desktop. Lakini kwa baadhi ya simu nyingine ukibonyeza tu hapa moja kwa moja inakuja kwenye desktop. Kwa hiyo nitatafuta apps nyingine, get value, na yenyewe send kwenye desktop. Kwa hiyo apps zote za kusomea vitabu zote naenda kuzitengenezea folder yake. Apps zote za kusoma vitabu. Hii hapa pia ni app ya kusoma kitabu, na yenyewe naitengenezea folder pamoja na hii hapa soma vitabu. Okay? Kwa hiyo narudi kwenye desktop, unaona apps zote nilizozituma hizi hapa zimejipanga. Kwa hiyo hapa nitakachokifanya, nitachukua app moja nitaileta juu ya nyingine ili kutengeneza folder. Kwa hiyo nachukua Acrobat, tayari folder imetengenezeka. Kwa hiyo nachukua hizo apps zilizobaki nazileta naziongezea hapo. Tayari nimetengeneza folder. Kwa hiyo hapo unaweza kaona nikifungua, na hapa juu ananiambia hii folder haina jina. Kwa hiyo mimi naweza nikaipa jina, labda niite jifunze kusoma vitabu au jifunze kusoma au soma vitabu, vyovyote vile. Kwa hiyo naipa jina folder yangu, tayari imetengenezeka. Kwa hiyo hii ndio folder yenye apps zangu zote zinazohusiana na usomaji wa vitabu. Hii hapa.